Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Hujambo mwanamichezo, karibu sana katika uchambuzi wa kikosi cha Young Africans ambacho leo hii kinaingia uwanjani kuweza kucheza mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho Azam Sports Federation dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utachezwa majira saa 2 kamili za usiku kunako uwanja wa Azam Complex. Ikiwa leo ni Aprili 8 mwaka 2023 ndiko ambako mchezo huu wa robo fainali utachezwa kunako uwanja wa Azam FC. Na katika mchezo huu wa leo anasubiriwa mtu mmoja ambaye ataenda kuungana na Singida Big Stars kwenda kucheza hatua ya nusu fainali. Azam FC yeye atacheza hatua ya nusu fainali na Simba. Young Africans au Geita Gold, nani kuweza kupita leo hii kwenda kuungana na Singida Big Stars kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Young Africans akiwa yeye ni bingwa mtetezi wa michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Je, yeah, ataweza kutetea ubingwa ambao nao au ataweza kumruhusu Geita Gold kwenda kuungana na Singida Big Stars kwenda kucheza hatua hii ya nusu. Karibu sana tuweze kukuangazia kikosi ambacho kina asilimia kubwa ya kuweza kuanza kunako mchezo huu leo kutokana na rotation ya kocha, lakini pia viwango vya wachezaji ambavyo wameweza kuvionyesha kunako uwanja wa mazoezi. Nambari moja, mtu ambaye anaenda kuhakikisha kwamba ile milingoti mitatu ya Young Africans inakuwa salama, basi ni goalkeeper nambari moja wa kikosi hicho, namzungumzia Didier Diarra, ndiyo mtu ambaye anapewa asilimia kubwa ya kuweza kuanza kunako mchezo huu leo. Metacha anaweza kakalishwa benchi akatokea benchi. Nambari 2 Shabani Juma, nambari 3 Joyce Lomalisa, nambari 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa mchezo. Tunajua kiwango cha Mwamnyeto, hivyo kocha Nabi anaweza kaanza na Mwamnyeto leo. Nambari 5 ni Bakari Baka, nambari 6 ni Bangara, nambari 7 Shua Boy Aucho, nambari 9 Mayele, nambari 10 akaja na Msonda, akamaliza na nambari 11 ambaye ni Jesus Morocco, mzee wa kumwaga maji. Na katika upande wa substitution anaweza kakaa Metacha, golikipa nambari 2 wa kikosi cha Young Africans, Dickson Job akaanzia benchi, Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Mudathir Yahya, Faridi Musa, Tuisila Kisinda, Aziz Ki mara zote huwa akianzia benchi na anavyoanzia benchi huwa anakuwa vizuri zaidi kuliko akianza kunako kikosi cha kwanza. Clement, mchezaji chipukizi huyu naye ni mara nyingi huwa akianzia benchi katika mchezo huu wa leo. Hichi ndicho kikosi ambacho kinaweza kikapewa asilimia au kipaumbele cha kuweza kuanza kunako mchezo huu wa leo dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao unaenda kuamua nani aweze kuungana na Singida Big Stars kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Je, ni Geita Gold mgeni katika mchezo huu wa leo au Young Africans mwenyeji wa mchezo ndiye ambaye ataenda kuungana na Singida Big Stars ambaye yeye amekwisha kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la Azam Sports Federation. Azam FC yeye amekwisha kujua kwamba atakutana na Simba kunako hatua hii ya nusu fainali ya michuano ya Azam Sports Federation mara baada ya Simba kuweza kumbamiza EFFC hapo jana goli 5-1. Jean Baleke akipiga goli 3, lakini pia Sako akipiga goli 1 na Saido Tibanzoki akipiga goli la mwisho. Je, leo hii tutegemee kuona hat-trick katika mchezo huu wa leo? Kuna Msonda, kuna Mayele, kuna mtu ambaye anaweza akafanya jambo mwisho wa siku akaleva scoreboard, mtaani kukawa kumeza kutulia, na tutakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea uwanja wa Azam Complex majira ya saa 2 kamili za usiku. Cha kufanya, hakikisha umebonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Tulia zako, itakuja notification ya kuweza kukujuza kwamba mtanange umekuja, na moja kwa moja utakuwa live na sisi kutokea uwanja wa Azam Complex.